Hawa ni mafundi wakishughulika katika kuchanganya zege kwa ajili ya ujenzi wa daraja linalounganisha wilaya mbili ambazo ni wilaya Magharibi A na wilaya Mjini lililopo eneo la Mtoni kwa Mazrui. Ujenzi wa daraja hili unafadhiliwa na mbunge wa jimbo la Mwera Zahoro Mohamed Haji chini ya mhandisi Yusufu Suleiman Muhsini, ambapo katibu wa mbunge wa jimbo hilo Silima Mohamed Mtumwa anaeleza sababu zilizompelekea mbunge huyo kujenga daraja hilo, akitaja kuwa ni miongoni mwa utekelezaji wa ahadi zake kwa wananchi wa maeneo hayo.
Ni kuhakikisha wananchi ni sehemu gani ambayo wanapata tatizo, wanapata madhila, wanapata mashaka, basi kuhakikisha tatizo hilo yeye anaenda kuliondoa kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini pia kilichomsukuma hapa kujenga daraja hii kama tunavyoiona, daraja kubwa mpaka hapo ilipofikia ina milioni, mpaka hapo tulipofikia na bado kazi inaendelea, tuna milioni 34. Naomba tuelewane, mpaka tulipofikia hapo tuna milioni 34 na bado tu kazi inafanya nini? Inaendelea. Kwa maana kama alichozungumza injinia mpaka kukamilika, maanake ni kwa kiasi kile ambacho alichokizungumza injinia. Lakini kwa sasa tulipofikia thamani ya shilingi milioni 34 ni fedha za wananchi ambazo zilizopitishwa halmashauri, mfuko wa mheshimiwa mbunge ndio unafanya kazi hii. Kwa hiyo wapo wengine walikuwa na mbunge hawezi kujenga kitu kama hichi, lakini ukweli ni kwamba hii ni hazina, hii ni ufalme manake Mwenyezi Mungu alitujalia kwa mbunge wetu kuweza kututekelezea swala kama hili hapa. Ni mambo ambayo yanahitaji moyo sana, kwa sababu kujitolea kunahitaji moyo na yani kwenye utendaji wowote kama huna moyo huwezi kumfanyia mtu. Mbunge sio huyu tu, na mimi niwaombe sana wenzetu, ndugu zetu, kwa maana wabunge wa maeneo mengine, wawakilishi wa maeneo mengine na watendaji wote, hebu waige hizi hatua ambazo wanazokwenda nazo mbunge wa jimbo la Mwera. Kwa hakika anafanya kazi mzuri na akiahidi anatekeleza kwa vitendo vyake ambavyo alivyoviahidi sehemu ambayo nini nitafanya, basi anafanya.
Yusuf Suleiman Muhsini ni mhandisi wa ujenzi wa daraja hilo. Anasema kukamilika kwa daraja hilo kutatatua changamoto ya kivuko kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa wananchi wa maeneo hayo.
Awali tuliitwa kuja kuangalia changamoto za wananchi. Kwa hiyo wananchi walikuwa wana malalamiko ya siku nyingi kupitia daraja ambalo kwamba lilikuwepo waliokuwa ambalo wanalitumia. Na hapa baada ya kupata maoni ya wananchi wakatueleza kwamba bwana, hapa pana changamoto ya maji ya mvua yanayotoka sehemu tofauti tofauti, kuanzia Mwera huko sijui Mto Barafu, kote maji haya yanakuja maeneo haya hapa. Kwa hiyo kama mtaalamu na ushauri wa mheshimiwa mbunge, tukakaa pamoja tukaona tufanye kitu gani ambacho kitatatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tukadesign daraja yetu kama tunavyoiona ni nzuri, na kwa kiasi fulani changamoto tunaamini zitajitokeza. Kwa daraja letu sasa hivi tumefikia hatua ya umwagaji wa zege ya slabu. Baada hapo tutaendelea kwa ajili ya ukamilishaji kwa lengo la liweze kutumika vizuri. Na si daraja tu, kama alivyosema mzee wangu, bado fezi nyingine ya kazi hii inaendelea. Tuna mpango wa kuitengeneza sakafu yote chini ya daraja kulipa madhubuti zaidi. Tutajenga ukuta wa mawe na sakafu yake chini. Lengo hilo tunalo na mheshimiwa ameshatubariki tayari katika kufanya swala hilo.
Nao baadhi ya wananchi wa maeneo hayo wameeleza matarajio yao baada ya kukamilika kwa daraja hilo na kutoa shukurani zao kwa mbunge huyo.
Sababu watoto walipokuwa wakitaka kwenda skuli, siku nyingine siku za mvua daraja linajaa, watoto hawapati kupita kwenda skuli.
Sasa mbunge sasa hivi anajenga ile daraja, unazungumziaje?
Itakuwa vizuri maana itakuwa ndo kashatusaidia, watoto wakienda skuli itakuwa hawahangaiki tena kama mwanzo.
Na unamwambia nini huyo mbunge?
Tunamshukuru kwa kutujengea daraja hapa la kupita.
Asante.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kujitahidi na kutupa msaada huu, na kiufupi kwamba wabunge wengi sana waliopita hawajalifanya suala hili, lakini yeye alhamdulillah alituahidi na akalitekeleza.
Hali ilikuwa mbaya sana hapa, hali ilikuwa mbaya sana sana tena, kwa sababu ilikuwa mvua zikinyesha ndo hapapitiki hapo. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin, sasa hivi hali imekuwa nzuri, sihaba alhamdulillah.
Ujenzi, unamwambia nini mbunge?
Mheshimiwa anajitahidi sana na sehemu, si sehemu hii tu, na sehemu nyingine vile vile anaahidi na anatekeleza, na ikiwa hata kwenye sehemu ya wagonjwa vile vile, basi vile vile akiahidi kuwapa msaada wa matibabu anawatekelezea vile vile.
Unamwambia nini sasa?
Alhamdulillah, nashukuru sihaba.
Neno lako kwa.
Ni kupeleka shukurani zetu za dhati, tukianzia kwanza mbunge wetu kwa mazuri ambayo anayojitahidi kuyafanya kwa muda mfupi kujitokeza kwake, na alhamdulillah tunaona matokeo yanakwenda vipi kwa watu wengi sana. Tulikuwa tuna kilio kama sisi hapa kutokana na hili daraja kama unavyoliona hili dogo hili. Hili daraja hili ni kwamba maji yanapoingia hapa sote hapa hatukai hapa kwa sababu maji yanakwenda yake mpaka juu. Lakini kwa bahati nzuri mbunge katika kutembea kwake tukampa malalamiko na akaja siku hiyo kutusikiliza. Na bahati nzuri baada ya kuja kutusikiliza, na alipokuja na injinia wetu tunaye yule pale, na sisi injinia tulimpa kama ushauri kwamba bana, huu mto tunaujua vizuri, kwa hivyo huu mto jitahidi kwamba utakapofanya ile daraja angalau liwe vipi. Kwa kweli injinia naye alitusikiliza vizuri, lakini pia bado nakumbusha kwa injinia pamoja na mbunge kwamba huu mto ni mto habithi. Bado unaona vile katika lile pale, yale ni maji wenyewe yaliyokata. Kwa hivyo wajitahidi baada ya kushajengwa hivyo angalau kuwe na mawe yajengewe huku pembeni kwa saruji iliyokuwa mzuri, kwa kuhemu, kwa kusevu hiyo sehemu.
Hadi sasa daraja hilo limegharimu shilingi 34 milioni na linataraji kutumia shilingi 150 milioni hadi kukamilika kwake.
Hapo au hayakatiki hata kwa kisu.
Nikiripoti Ahmed Abdallah, Zanlight TV, Zanzibar.